People, nimekutana na mstaafu Forum. Nataka nimuulize maswali machache. Charles, kwa umri ulionao sasa hivi, Mungu angekupa nafasi urudi miaka 10 au 20 nyuma, vitu gani ambavyo ungebadilisha?
Okay. Kitu cha kwanza lifestyle. Kuna maisha fulani umri wa miaka 25 tunaigana igana sana, yaani sio maisha yako, lakini unajikuta unaishi hayo maisha. Lengo ni nini? Unataka tu kuimpress watu fulani, lakini deep inside wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba hapa nachomeka. Sawa. Lakini jambo la pili, kutafuta maarifa mapya, yani mbali na yale ambayo nimefundishwa shule, ingekuwa kipaumbele changu kwenye yale mambo ya msingi, kwa maana kwamba ningejifunza elimu ya fedha, ningejifunza elimu ya uwekezaji, ningejifunza kuongea mbele za watu, ningejifunza customer care nzuri kwenye biashara yangu na mengine mengi ambayo leo hii yanatusaidia kwenye maeneo mbalimbali, si ndio? Ukijaribu kuangalia kwa mfano kwenye eneo la customer care, wengi tukienda kwenye maeneo mengi ya huduma, huduma ni mbovu sana. Kwa hiyo ni eneo ambalo mtu ukiamua kujifunza ukaingia kwenye biashara au ukaingia kwenye huduma, watu watakuja kwako kwa sababu tu una huduma nzuri. Lakini eneo lingine ambalo ningeweka mkazo sana ni mazoezi binafsi, kwa maana kuweka mwili fiti, lakini pia hiyo sasa inaambatana na chakula, nile nini nisile nini, kwa sababu magonjwa mengi tunayatengeneza kutokana na vile ambavyo tunakula na vile vile bila kufanya mazoezi unajikuta unatengeneza mambo mengi sana kwenye hii miili yetu. Mimi mtu akiniona leo anaweza akasema huyu jamaa ana miaka 60 lakini bado mdogo. Of course sifanyi sana mazoezi, lakini angalau kidogo nimeanza kujicontrol kwenye chakula. Mazoezi nafanya kwa udogo wake. Mwisho wa siku unajikuta kabisa kamwili angalau kanaendelea kuvutia, yani kwamba kaumri kanasogea, lakini unaonekana bado
Wanasema unazeeka vizuri.
Unazeeka vizuri. Sasa tukienda na kwenye uwekezaji kule, tunaongeza fungu kila siku. Leo umeweka 10,000, kesho 20,000, kwa sababu uwezo wa kuweka milioni 2, milioni 3 bado sina, lakini hizi 10,000, 20,000 hizo nazipata, nawekeza kidogo na kingine natafuna. Kwa hiyo hayo machache.
Asante sana jamani, huyu ni Charles Ligonja, mstaafu Forum. Je, wewe ungerudishwa miaka kadhaa nyuma ungefanya nini? Hilo ndo swali letu la leo.